Anasema Muawiya ibn al-Hakam aliposema yarhamukallah, kumwambia aliyepiga chafya, sawa. Mtume anasema wakaswali watu wakamgeukia, wanamwangalia kama ilivyokuja kwenye hadithi, wakanigeukia watu wananiangalia, nikawaambia wathaqala. Ili neno akiwaambia wathaqala, ma sha'nukum tanzurun, wathaqala, vipi nyie mna shida gani? Kama vile shughulikeni na mengine, mbona mnaniangalia? Asema wakaswali, asema fama raaitu yusammituni, sikumuona mtu akininyamazisha. Asema thumma sakattu, kisha nikanyamaza. Swali ilipoisha, Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio akasema inna hadha salata la yaslihu min kalami nas, kama nitakuwa nimepatia. Sa hii swala haihusiani na maneno ya watu, umeelewa? Tayib, hapa ndugu yangu, neno yarhamukallah linarudi linabakia pale pale, ni wahi, walaysa min kalami nas, isipokuwa wahi huu sehemu yake imesemwa sio yenyewe, sio pahala pake kwenye swala, hapana, hii tayari imekatazwa. Sasa hii min kalami nas ni ziada ya kumfahamisha zaidi, hata maneno ya watu hayakubaliki, si umeelewa? Yani ni ziada, lakini asil yarhamukallah inazuiliwa na nasi na dalili, waqumu lillahi kanitin. Kwa hiyo yeye mtume hakushughulika na hili, akashughulika na ziada. Maneno ya watu ya aina yoyote hayaruhusiwi, pamoja na hayo uliyoyasema yamekatazwa huku nyuma, maana yake ina maana yalikuwa hapo. Na usulubu huu upo. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia yule bwana, kaingia msikitini akaswali, akavuruga swala haraka haraka, akaenda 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 akamaliza. Mtume akamwambia kum fasalli fa innaka lam tusalli, simama na uswali, wewe hujaswali bwana. Jamaa akaenda akatena akapita mwendo ule ule. Ile sahaba alikuwa sahaba, nasema jamaa afwa, alikuwa sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpaka mara ya tatu Mtume akamwambia nenda, asema wallahi lan usina ghaira hadha fa'allimni ya Rasulullah. Mtume nakuapia kwamba mimi siwezi tena nikaleta sura nzuri, hali nzuri, nikaswali swala iliyo nzuri zaidi. Huu ndio upeo wa elimu yangu, dhalika mablaghu min alilmi. Mtume wakati anamwambia hakuambia, akimwambia wakati anamuhusia hakusema surat al-Fatiha. Kwa nini hakusema surat al-Fatiha? Kwa sababu ni maarufu kwa yule bwana, hakuikosea, alienda moja kwa moja kwenye tumanina. Simeelewa eh? Alienda moja kwa moja kwenye nini? Kwenye tumanina, yani pale alikokosea. Umeelewa eh? Aiwa. Kwa hiyo hizi wahi uko hivi. Hata japo Hanafia walipokuja wakasema hapana, Mtume wakati anamfundisha yule bwana hakusema nini? Hakumwambia apite nini? Apite kwenye alhamdu na nini na sura. Alimwambia faqra ma tayassara min alquran. Jamhuri akamwambia hapana, lile aliacha kutokana na nini? Tawdhihu alwadhihati, kubainisha jambo ambalo liko wazi halihitajiki, alienda kwenye kile ambacho kinatakiwa ambacho ndio muhimu. Jazakallah khair. Allah kulipe. Naam.